Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, sina shaka unaendelea kupumua na Mungu amekupatia fursa ya kuishi. Umeweza kufungulia televisheni ama redio yako. Tumshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu yeye pekee anastahili heshima. Isingekuwa yeye usingeamka leo. Kuna wengine wengi ambao ameruhusu walale, lakini amekupatia uzima ya kutafakari sana. Karibu katika kipindi hiki cha Tuimbe Pamoja. Kama wewe ni mgeni wa kipindi hiki, kipindi mahususi kinachotuleta pamoja kwa nyimbo za sifa na shukrani. Na kama wewe ni mwenyeji wa kipindi hiki, bila shaka unajua kipindi hiki kimekuwa baraka kwa watu maelfu na maelfu ndani na nje ya nchi hii. Karibishe tena siku ya leo. Kabla ya kuendelea, na tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako na rehema zako. Siku ya leo katika kipindi cha Tuimbe Pamoja, tunakualika uwe katikati yetu. Nyimbo hizi nzuri zilizoimbwa zikatujenge katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Bariki mtazamaji na msikilizaji, patie akili iliyotulia, tukajiunge sote katika baraka hii. Tumeomba kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Na maneno machache kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 8. Waebrania sura ya 8 ningependa kushiriki pamoja na wewe siku ya leo. Kila nikisoma mafungu haya, kila siku nikisoma yanakuwa mapya kwangu. Mungu anasema anaweka agano jipya na watu wake. Ukianza fungu la 8 anasema, lakini Mungu hakuridhika na watu wake, akasema, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Agano hilo litakuwa kama lile nililolifanya na baba zao siku ile nilipowashika mkono niwaongoze kutoka nchi ya Misri, kwa kuwa hawakuwa waaminifu kwa agano langu, nami nikawaacha, asema Bwana. Hili ndilo agano nitakalolifanya na nyumba ya Israeli siku zile zitakapowadia, asema Bwana, nitaweka sheria zangu akilini mwao na kuziandika mioyoni mwao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Fungu la 11, haitakuwapo haja tena kwao kumfundisha kila mtu mwenzake au kila mtu ndugu yake na kusema, mfahamu Bwana, kwa maana wote watanifahamu, tangu aliye mdogo kabisa hadi mkubwa kuliko wote. Fungu la 12 nalipenda sana, nitawasamehe maovu yao yote na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mtazamaji, agano hili la msalaba, alipokuja Yesu kutufia, ametupa agano jipya, agano la neema, kwamba unapoamini umeokolewa. Tunamwendea Yesu kwa imani sasa, sio kushika sheria ama kutenda matendo mema. Agano hili. Alafu anasema dhambi zao sitazikumbuka tena. Mungu ameahidi kutokumbuka dhambi zao. Usikae unagugumia na dhambi, Mungu ameshasamehe. Maadamu tunamwamini Yesu, dhambi zako zote zimesamehewa. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji, baada ya maneno haya nikwambie kwamba katika jiji la Arusha, kati ya makanisa mengi yaliyoko Arusha, leo tumeamua kubarikiwa na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Olasiva, leo katika maeneo ya Sakina hapa jijini Arusha. Nyimbo zao ni nzuri, tamu na zina ujumbe mzito, na kaa mkao kubarikiwa sasa na nyimbo hizi. Na mimi sitaki kusema maneno mengi, ni wakaribishe kwa nyimbo mbili. Kwanza nasema sogea karibu, unaposongwa na majaribu, watu wamekuacha, Yesu atakusikia, sogea karibu. Alafu wimbo unasema Sayuni nzuri mbinguni, napenda kuhudhuria, mizuri milango ameifungua, twende mlima wa Sayuni. Mtazamaji, anza baraka siku ya leo.
Songwa na majaribu, rafiki zako wamekuacha. Nenda kwa Yesu, piga magoti, yupo atakusikia. Sogea karibu na Yesu, sogea atakufariji. Majaribuni, taabuni, sogea kwake, yu karibu. Sogea karibu na Yesu, sogea atakufariji. Majaribuni, taabuni, sogea kwake, yu karibu. Yeye ndiye rafiki wa kweli, hata ndege nao huwajali. Kwako wewe hufanya zaidi pale unapomwendea. Sogea karibu na Yesu, sogea atakufariji. Majaribuni, taabuni, sogea kwake, yu karibu. Sogea karibu na Yesu, sogea atakufariji. Majaribuni, taabuni, sogea kwake, yu karibu. Hebu usisumbukie kesho, mwachie yeye akuongoze. Nenda wasaidie wengine, sema habari za Yesu. Sogea karibu na Yesu, sogea atakufariji. Majaribuni, taabuni, sogea kwake, yu karibu. Sogea karibu na Yesu, sogea atakufariji. Majaribuni, taabuni, sogea kwake, yu karibu. Sogea karibu na Yesu, sogea atakufariji. Majaribuni, taabuni, sogea kwake, yu karibu. Sayuni nzuri mbinguni, napenda mji mzuri, ni nzuri milango yake, hekalu Mungu nuruye. Aliteswa mpaka kufa, Mbinguni kote, hata malaika wote, nzuri nazo tumbuizo, nzuri tarumbeta zao, nitaimba na umati miguuni pa Mwokozi. Sayuni ni kuzuri, mji Sayuni, Sayuni kwake Mungu. Sayuni ni kuzuri, mji Sayuni, Sayuni kwake Mungu. Mazuri mataji yao, matawi watandazayo, wazuri wakombolewa, wote wanaoingia. Nitaenda na kwa hamu kwenye pumziko langu. Sayuni ni kuzuri, mji Sayuni, Sayuni kwake Mungu. Sayuni ni kuzuri, mji Sayuni, Sayuni kwake Mungu. Sayuni ni kuzuri, mji Sayuni, Sayuni kwake Mungu.
Sasa na waimbaji kwa nyimbo hizo mbili, mtazamaji, wanakwenda kutuimbia nyimbo zingine mbili. Kwanza wanasema napenda ufalme wake mbinguni, mahali pema na pa usalama kwa maisha yetu. Mahali pa usalama ni katika ufalme wa Mungu. Halafu wimbo unaofuatia unasema ukaja usiku ule, wimbo wa zamani wakiimba malaika, amani kwa ulimwengu. Mpendwa mtazamaji, ni kisa cha Yesu kuzaliwa. Malaika waliimba katika mji wa Daudi amezaliwa mtoto mwanamume, amani kwa dunia. Endelea kubarikiwa na nyimbo hizo mbili.
Napenda ufalme kao lake Mungu, Niishi naye mbinguni mahali pazuri, makao ya Mungu, mahali pa heri, kinyonge hakiingii, watakatifu pekee. Napenda mbinguni, nyumbani pa Mungu, wakaa watakatifu waliokombolewa. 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 Ukaja usiku ule, wimbo wa zamani, wakiimba malaika kwa kupiga vinubi, amani ulimwenguni yatoka kwa Bwana. Dunia ikae kimya,
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana waimbaji kwa nyimbo hizo mbili, nyimbo zinazotujenga kwa Mungu, kuambia kuhusu Yesu Kristo alizaliwa kama katika hori la ng'ombe, ambaye ni Mwokozi wetu. Mtazamaji, siku ya leo tunabarikiwa na kwaya kanisa la Olasiva iliyopo katika jiji la Arusha. Wametuimbia nyimbo kadhaa na wataendelea kutubariki. Nyimbo zao ni nzuri, zimetungwa vizuri, nyimbo imepigwa vizuri, endelea kutubariki. Lakini na kusihi usitoke katika televisheni yako, redio yako kwa muda kidogo, tusikilize kwaya hii na kile ambacho inakifanya, na kiongozi hapa atajitambulisha, atatuambia malengo yao na changamoto zao, ili tupate kuifahamu vizuri kwaya hii na kanisa hili kwa jumla. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maria Ahadi Kinyongo, jina maarufu Maria Mgweno. Ninapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Olosiva, mtaa wa Sakina, mkoa wa Arusha, Tanzania. Walioko mbele yenu ni wanakwaya wa kanisa la Waadventista wa Sabato Olosiva. Kwaya hii ilianza mwaka 2013 ikiwa na wanakwaya 14. Na bahati nzuri mwenyekiti wa kwaya kipindi hicho alikuwa ni mama ambaye Mungu amembariki mpaka sasa hivi anaimba kwaya hii, alikuwa anaitwa Mama Sifaeli Yahia. Naomba kama inakupendeza Mama Sifaeli Yahia, punga mkono. Asante sana. Mama huyu ni mama ambaye alipiga hatua kubwa ya kuhakikisha kwamba toka mwaka 2013 alipambana sana kuhakikisha kwamba kwaya hii inasimama na kwaya hii ikiwa inamwimbia Mungu kwa kicho na utukufu. Malengo ya kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Olosiva. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaimba kwa ajili ya kufanya uinjilisti na kuwaleta watu wengine wamtumikie Bwana ambaye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Lakini lengo la pili, kwaya hii inajitahidi sana kufanya matengenezo ya uimbaji ambao ni uimbaji unaotakiwa katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Na lengo hili katika mwaka huu wa 2025 limefanikiwa. Tuseme amina. Asante sana wanakwaya wenzangu. Lakini pia kwaya hii inafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Hivyo wakati tunapomaliza mazoezi yetu mapema, tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunafanya uinjilisti wa kuingia nyumba kwa nyumba ili kuwahubiri wengine waweze kumuona Yesu atakaporejea mara ya pili. Kwaya kanisa la Waadventista wa Sabato Olosiva ilifanikiwa kufanya mikakati ya kuhakikisha kwamba wanapanga kanisa ambalo kanisa hilo lilipangwa mwaka 2022, na kanisa hilo ni kanisa la Mringa Central. Kwa hiyo Mringa Central ambayo ipo katika mtaa wa Sakina mkoa wa Arusha ni kanisa ambalo limetokana na kanisa la Olosiva, na wakiwemo wanakwaya wa kanisa la Olosiva ambao walikuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanafanya uinjilisti na kuongeza watu wamtambue Kristo. Asante ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji katika kipindi hiki. Changamoto ambazo zimepatikana katika kwaya yetu ya kanisa la Olosiva ni changamoto za kawaida tu, kwa sababu ukiangalia kwaya hii asilimia kubwa ni vijana, na vijana wana shughuli nyingi za kiuchumi. Hivyo changamoto ambazo tunakutana nazo ni pale ambapo tunahitaji kufanya mazoezi, wakati mwingine vijana wanakuwa katika shughuli zao na wanashindwa kufanya mazoezi kama ambavyo ratiba imepangwa.
Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni kulingana na maeneo tunayoishi au kulingana na mazingira tunayotoka. Wanapofanya kazi wale ambao ni wafanyakazi, lakini wanapokuwa katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, wale ambao wanafanya kazi za kuongeza kipato katika jamii au katika familia, basi inakuwa ni vigumu kufanya mazoezi kulingana na muda ambao umepangwa, hivyo kusababisha au kupelekea kwaya yetu kushindwa kufikia viwango vya uimbaji ambao unaweza ukaleta tija zaidi katika kanisa letu. Kwaya yetu ya Olosiva kama nilivyokwisha kusema kwamba inapatikana katika mkoa wa Arusha, mtaa wa Sakina. Unapotoka Arusha mjini, unapoelekea barabara ya Namanga, basi kwaya hii iko eneo moja ambalo linaitwa Olosiva, ambalo liko mbele tu ya kituo kikubwa cha Mianzini kabla hujafika katika kituo cha Ngaramtoni. Lakini unapotaka kupata kwaya hii labda kwa ajili ya mikutano mbalimbali kama mikutano ya effort, mikutano ya makambi, unaweza ukatumia barua ya kawaida kwa njia ya posta, ambalo sanduku la posta ni 15056 Arusha, ambayo ni kanisa la Waadventista wa Sabato Olosiva. Lakini ukitaka namba ya simu ya mwenyekiti ambaye ni Maria Ahadi Kinyongo au Mama Mgweno, namba ya simu ni 0767 au 0784838766. Nitarudia tena kwamba unapotaka kufanya mawasiliano wakati unapohitaji kwaya ya Olosiva kwa ajili ya huduma ya effort au huduma ya makambi, unaweza ukaandika barua ukatuma kwa njia ya posta. Sanduku la posta ni 15056 Arusha, au kwa namba ya simu, namba ya mwenyekiti ni 0767 au 0784838766. Jina ambalo linaweza kutumika wakati unapohitaji kwaya ya Olosiva ni Olosiva SDA Choir. Asante ndugu mtangazaji, bado hatujafungua akaunti, kwa hiyo tunategemea kwamba tutakapomaliza huduma hii ya uimbaji tunategemea kwenda kufungua akaunti ya YouTube.
Asante sana kiongozi kwa maelezo haya ya kwaya hii ya kanisa la Adventista Sabato Olosiva hapa Arusha. Utakubaliana na mimi kwamba nyimbo zao ni tamu na nzuri kusikiliza. Sasa tumeomba watuimbie nyimbo mbili tena mfululizo. Kwanza wanasema Mungu nasi hatutengwi naye wala chochote, mauti uzima hatutengwi naye. Mtazamaji, hakuna jambo linaweza kututenga na upendo wa Mungu. Ukisoma Warumi 8:31. Wimbo utakaofuata unasema baraka tele ametuahidi, mtolee Mungu zaka na sadaka. Mtazamaji, kama unampenda Mungu utamtolea Mungu. Mungu anasema nipatie, nipatie, nitolee kwa ajili ya kazi yake. Mtazamaji, barikiwa na nyimbo hizo mbili.
Mungu nasi hatutengwi naye wala chochote, sio dhiki, shida, njaa wala upanga, mauti, uzima, mamlaka Mamlaka dunia yaliyopo na yajayo, hatutengwi naye.
Asante sana waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Mtazamaji, nafurahishwa naposikia nyimbo za kwaya hii, zinanibariki kwelikweli. Naimba tena nyimbo mbili mfululizo. Kuna nasema kuna nuru moyoni mwangu na utukufu kuliko ya dunia hii, Yesu ndiye mwanga wangu. Alafu wimbo mwingine utasema Mungu pendo anapenda, rehema zake za angaza, analeta furaha kuu. Mungu ni pendo. Endelea kubarikiwa.
Kuna nuru moyoni mwangu, ng'aavu tukufu, kuliko ya dunia hii. Yesu mwanga wangu, kuna nuru na baraka, siku inapokuwa nzuri, akitabasamu Yesu, kuna nuru moyoni, kuna nuru na baraka, siku inapokuwa nzuri, akitabasamu Yesu, kuna nuru moyoni. Kuna wimbo moyoni mwangu, kumsifu Bwana, na anasikia wimbo usioimbika. Kuna nuru na baraka, siku inapokuwa nzuri, akitabasamu Yesu, kuna nuru moyoni, kuna nuru na baraka, siku inapokuwa nzuri, akitabasamu Yesu, kuna nuru moyoni. Kuna shangwe moyoni mwangu, sifa na shukrani kwa baraka zake Mungu hapa na mbinguni. Kuna nuru na baraka, siku inapokuwa nzuri, akitabasamu Yesu, kuna nuru moyoni, kuna nuru na Nuru moyoni. Mungu pendo, Mungu pendo, Mungu pendo, anapenda rehema zake, rehema zake, rehema zake zaangaza, analeta, analeta, analeta furaha kuu. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni pendo. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni upendo. Yeye mwanga, yeye mwanga, yeye mwanga ni pendo. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni upendo. Yeye mwanga, yeye mwanga, yeye mwanga ni pendo. Ya dunia, ya dunia, ya dunia yanapita, yanakufa, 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 yapotea. Wema wake, wema wake, wema wake unadumu. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni pendo. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni upendo. Yeye mwanga, yeye mwanga, yeye mwanga ni pendo. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni upendo. Yeye mwanga, yeye mwanga, yeye mwanga ni pendo. Nikiona, nikiona, nikiona giza kuu, aniangazia njia, wema wake, wema wake, wema wake unatosha. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni pendo. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni upendo. Yeye mwanga, yeye mwanga, yeye mwanga ni pendo. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni upendo. Yeye mwanga, yeye mwanga, yeye mwanga ni pendo. Mungu mwanga, Mungu mwanga, Mungu mwanga ni upendo. Yeye mwanga, yeye mwanga, yeye mwanga ni pendo.
Sana waimbaji kwa nyimbo hizo mbili. Mpendwa mtazamaji, tunaelekea mwisho wa kipindi cha Tuimbe Pamoja siku ya leo. Sina shaka umebarikiwa na nyimbo za kwaya hii ya Olasiva, kanisa la Sabato Olasiva, nyimbo zao nzuri sana wanatuimbia, na tuendelee kuwaombea waimbaji hao. Mungu aendelee kuimarisha huduma yao wanavyomtolea Mungu muda wao na talanta zao. Mungu aendelee kuwaimarisha tena na tena. Tunaelekea mwisho na wanakwenda kutuimbia wimbo wa mwisho unaosema, nimejenga juu ya mwamba, mwamba wa kale, tufani inapovuma nipo salama, jenga juu ya mwamba. Na kuacha ndugu mtazamaji na msikilizaji na wimbo huo, kama ilivyo ada, mtayarishaji wa kipindi hiki ni Mathias Mavanza. Tukutane tena wiki ijayo kwa kwaya nyingine nzuri itakayotubariki. Mungu akubariki.
Bwana tumekuja hemani mwako, tukutane nawe kwa neno lako. Bwana tusikize sauti yako Bwana, ukinena nasi kwa neno lako. Bwana utulishe mkate wako, neno la uzima litokalo juu. Bwana tusikize sauti yako Bwana, ukinena nasi kwa neno lako. Toka Mhubiri twapata neno, neno la baraka, neno la heri. Bwana tusikize sauti yako Bwana, ukinena nasi kwa neno lako. Bwana tusikize sauti yako Bwana, ukinena nasi kwa neno lako. Amen.
Nimejenga juu ya mwamba, mwamba wa kale. Tufani ijapovuma, niko salama. Nimejenga juu ya mwamba, mwamba wa kale. Tufani ijapovuma, niko salama. Mwamba ni Yesu Bwana, mwamba wa kale, mchana na usiku, yeye ni kimbilio. Mwamba ni Yesu Bwana, mwamba wa kale, mchana na usiku, yeye ni kimbilio. Ni msaada kwa wahitaji na waliochoka. Yu karibu kila siku, ni ngome yetu. Ni msaada kwa wahitaji na waliochoka. Yu karibu kila siku, ni ngome yetu. Mwamba ni Yesu Bwana, mwamba wa kale, mchana na usiku, yeye ni kimbilio. Mwamba ni Yesu Bwana, mwamba wa kale, mchana na usiku, yeye ni kimbilio. Karibu ujenge juu yake Yesu Mwokozi, utasimama imara hata milele. Karibu ujenge juu yake Yesu Mwokozi, utasimama imara hata milele. Mwamba ni Yesu Bwana, mwamba wa kale, mchana na usiku, yeye ni kimbilio. Mwamba ni Yesu Bwana, mwamba wa kale, mchana na usiku, yeye ni kimbilio.